Jina lako?
Mimi naitwa Mzee Yusuf Mwinyi, ukipenda unaniita Mfalme.
Mm.
Natokea mji huu wa Dar es Salaam, lakini kwetu kutoka Zanzibar visiwani.
Okay. Hasa labda niko hapa kwa ajili ya kutaka kujua kama umechukua fomu kwa ajili ya kugombea ujumbe wa Yanga, yani wewe ni mmoja sio wa viongozi Yanga eh? Sasa labda hasa labda lengo lako ni nini?
Kwa kweli malengo yangu mimi ni mengi sana, lakini kubwa katika hayo mfumo mzima wa Yanga.
Mm. Yeah.
Nachotaka nikatetee ubadilisho, na ukibadilika tutapata kutengeneza mbegu na tutakuwa na mbegu za kupandisha za kuwa na Yanga ambayo ina wachezaji wa kwake wenyewe kama zilivyo timu nyingine, Barcelona, Real Madrid na nyingine nyingine kubwa kubwa kama hizo, Manchester United. Kwa hiyo bila kuwa na wachezaji ambao tunawatengeneza, tumfundishe kupiga kichwa, kuna wale sasa wachezaji wetu wote tunao, tunawapata tayari washapea, anajua kufunga, anajua kupiga kichwa, lakini kuna vitu vingine hana. Kwa hiyo tukiwa na mfumo mwingine tutakuwa na hao. Kwa hiyo lengo langu ni kupigana, kupigania, kushindana, tushindanie na wenzangu ambao tutakuwa madarakani, tufanye Yanga ya kutengeneza watu wetu wenyewe, kuliko kufikiria tunamtaka chipukizi wa academy gani ambayo ni mzuri. Kwa nini tusiwe na academy yetu Yanga?
Okay. Lakini labda kabla ya hapo, yani kabla hujafikia uamuzi, yani ulishawahi labda kwa nyuma, yani wewe kuongoza timu yoyote kama nafasi yoyote yani ya juu?
Hapana. Falsafa niliyokuwa nayo ni kutengeneza vipaji. Hata katika huu muziki hupenda sana kutengeneza wale waliokuwa chini. Ndio maana ukakuta sasa hivi nimewatengeneza wengi wao, kwa kuwa field yangu ilikuwa ni mpira na mimi nimeshacheza mpira, sina haja kwa kuwa ya kuwa nilikuwa kiongozi. Kama kiongozi nishawahi kusaidia tu mawazo katika timu nyingine, nishaitwa bila swali ilipopanda, nishapeleka mawazo yangu, fikra zangu, wachezaji kuwahamasisha. Kwa hiyo madhali hili nimeliweza na ninayo mengine mapya mazuri. Kwa falsafa yangu ya kutengeneza vipaji, nadhani nikipeleka Yanga itakuwa zaidi ya Yanga.
Okay. Labda sasa, labda niko hapo hapo kwamba wewe ni mwanamuziki ambaye sasa nafikiri ni tunaweza kusema mwanamuziki mkubwa tu hapa nchini. Sasa labda utawezaje sasa na katika muziki hapo hapo kwenye bendi yako wewe ndo tuseme ndo rais wa bendi, si ndo mkurugenzi. Ushaona? Sasa labda utawezaje sasa kuongoza huku kundi lako la muziki alafu na huku tena katika Yanga? Yaani utawezaje kutumikia hizo sehemu mbili zote na usilete matatizo aina yote?
Okay. Kutumikia sehemu mbili ni uwezaji mtu mwenyewe unaweza, kwa sababu unaweza ukawa daktari wa serikali alafu ukawa na hospitali ya kwako ye daktari, na pengine ukawa na moja nyingine umeajiriwa, kwa hiyo ukawa na sehemu tatu kabisa. Katika mziki nadhani hii ni field ambayo naiweza zaidi ya kitu kingine chochote. Kwa hiyo najua najipangaje, najua nafanya vipi ili nisiharibu Yanga, kwa sababu nimefikiria kugombea ujumbe, kwa maana kwamba nataka niwe na uwezo kwanza, nikiweza zaidi ndo nifikirie vitu vingine. Kwa hiyo ujumbe nadhani hautanisumbua sana katika mziki wangu na hautaniathiri sana, ila ninapoingia ni kuzito kuzito sana, lakini nimejipanga ku maintain vitu vyote viwili, nisiharibu huku nisiharibu huku.
Okay, labda ni changamoto za gani mpya sasa ambazo utawapa Yanga na kuone muhimu wewe kuliko labda viongozi waliokupita?
Sitaki kuonekana muhimu zaidi ya wengine, nataka nionekane nimefanya vizuri tu kama walivyofanya wengine, lakini iwe huyu kafanya zaidi. Sitaki niwe bora mimi kuliko wao, hapana. Nataka niwe nimefanya vizuri tu zaidi ya wao, kwa sababu nikiwa mimi mzuri zaidi, pengine labda nitakuwa sura, si kwa vitendo. Sasa nataka kufanya vitendo hasa wavione na vionekane na vifanyiwe kazi, kwa sababu tunaweza tukasema ibo bwaja ni nyingi, tutazungumza mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya hivi, lakini azma yangu Na lengo langu ni kwenda nikaihakikishe Yanga imeondoka sehemu hii imekwenda sehemu nyingine.
Okay, labda tu ujumbe wako sasa kwa mashabiki wote wa Yanga na wapiga kura wako, nini ujumbe wako?
Ujumbe wangu kwa mashabiki wangu kwanza, sababu mashabiki wangu ni wa sehemu zote,
Sasa
wasione tabu, waniunge mkono nifanye niweze kuingia Yanga. Na katika Yanga wanachama, nawaomba sana, bla bla ziko nyingi sana, watu wana groups, watu wana mambo wanafanya, lakini lengo ni moja tu. Ukiwa kiongozi uwe mwadilifu. Uadilifu huo nimeuweza katika jahazi, nawafanyia vizuri mpaka leo jahazi imefika hivi. Sina hela nyingi, si tajiri, naongoza kundi kubwa Tanzania, naweza kusema East Africa nzima. Naweza kuifanyia Yanga mengine makubwa zaidi. Kwa hiyo tusiangaliane kwamba labda alikuwa huyu mwanamuziki, sijui huyu alikuwa mwanamichezo, huyu alikuwa mchezaji mpira, alikuwa hajui hata kufunga goli. Tusiangaliane sura au nini anafanya. Angalieni malengo, na malengo yatafuatwa, yanafuatana na uadilifu, na malengo yanafuatana na uadilifu pia vitendo. Tusiwe wazungumzaji sana, tutizame wale watakuja kufanya kweli, na mimi ni mmoja kwa hao wanaotaka kufanya kweli ndani ya Yanga.
Asante mzee Yusuf.
For fire and more fire.
Okay.